Mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu ya Minja Kilimo, tunaendelea na mtiririko wetu wa kukupatia masomo na makala mbalimbali za kukufundisha na kukukomboa kifikra katika kilimo. Dunia sasa hivi tunahitaji tufanye kilimo kisomi. Kwa hiyo na wasomi tuko shambani, tunafanya, kwa hiyo tunafundisha na wewe ukafanya. Leo nimekuletea darasa mahususi la kilimo hifadhi, tunaita conservation agriculture. Kilimo hifadhi ni nini? Kilimo hifadhi ni kilimo ambacho kinazingatia uhifadhi wa ardhi na mazingira kiujumla pasipo kuharibu udongo. Sasa tunalimaje ili tusiharibu udongo? Kuna principle kuu tatu za kuzingatia katika kilimo hifadhi. Kuna misingi mikuu mitatu katika kufanya kilimo hifadhi, na ni rahisi. Hata wewe mkulima unaweza ukafanya shambani kwako, tena kwenye ambao una mashamba madogo eka moja eka mbili, ni rahisi sana kufanya hii kitu. Msingi namba moja ama principle ya kwanza katika kilimo hifadhi tunasema ni zero tillage or minimal tillage. Tunaposema zero tillage tunamaanisha disturb the land as little as possible, yani tusilime ardhi kwa sehemu kubwa. Yani hiyo hasa kwa mfano tunatumia mashine trekta, ndo ujanja unaonekana, lakini tunakoelekea trekta zinaenda kufa kwa sababu zinaharibu ardhi zetu, zinasababisha kitu kimoja tunaita hard pan, ama zinatengeneza ugumu kwenye ardhi kwa sababu ni mashine nzito zinakanyaga kila siku. Kwa hiyo zikilima zinaparua juu juu, lakini ardhi kuanzia futi moja kwenda chini unakutana na hard pan, ugumu mkubwa ambao unazuia maji yetu kupenya kiurahisi kwenda chini. Kwa hiyo katika huo msingi wa kwanza tumesema ni minimal or zero tillage. Sasa unafanyaje zero tillage? Kwa mfano katika shamba hili, hili ni shamba la mfano ambalo unaweza ukajifunza. Tulichokifanya hapo unaweza ukaona hatujalima ardhi yote, ila tumeandaa mashimo kama unavyoweza kuona. Hii tunasema ni planting holes, mashimo ya kupandia. Hili eneo la hapa lote halijaguswa, liko kama lilivyo, hili huko halijaguswa, ila tumechimba sehemu maalum tu tunayotakiwa kupanda, specific area. Kwa hiyo hii ndo tunasema ni minimal tillage. Kwa hiyo tumelima udongo lakini kwa kiasi kidogo. Hii inatusaidia kupunguza mmomonyoko, inatusaidia kutunza huu udongo. Kwa hiyo hapa ndiko ambako hasa maisha ya mmea yalipo, na ndio maana nasemaga siku zote kulima na trekta haimaanishi ndio unapata, no. Maandalizi yako ya shimo la kupandia ndio kitu cha msingi sana, planting holes. Na katika video zilizopita tumeonyesha tumeandaa shimo hili, na baada ya kuliandaa tukatia mbolea samadi viganja viwili kwenye shimo. Kwa hiyo ile inatusaidia mmea kula moja kwa moja kutoka kwenye shimo, moja kwa moja, tofauti na aliyesambaza mbolea. Wakulima wengi hamweki mbolea, mnatupa tupa. Hilo ni tatizo, lazima tujifunze hapo, tusitupe tupe mbolea, badala yake tuweke kwenye mashimo kama unavyoona hayo mashimo yaliyoandaliwa, weka kwenye shimo moja kwa moja mbolea. Inatusaidia sana kulisha mimea yetu. Sasa tutakwenda msingi ama principle namba 2 ya kilimo hifadhi. Endelea kuwa nasi. Msingi namba 2 kwenye kufanya kilimo hifadhi tunasema ni cover crop. Inapaswa tuwe na cover crop ama humus ama mulching. Inapaswa tutumie mulching ambazo ni hizi, na si lazima utumie hii, lakini unaweza ukapanda mazao funika, tunasema cover crops. Kwa mfano mazao jamii ya mikunde, unaweza ukapanda kunde, zinatambaa zile zinafunika ardhi. Kwa hiyo mistari yako hiyo unapanda mahindi, hapa katikati unapitisha kunde ama maharage, yanafunga kabisa, yanafunika ardhi yako. Huo ni msingi namba 2 kwenye kilimo hifadhi. Tunakwenda msingi namba 3. Msingi namba 3 wa kilimo hifadhi ni mazao, kufanya mzunguko wa mazao. Tusiwe na desturi ya kupanda zao moja kila msimu. Wakulima wengi wanafanya hivyo, wanapanda zao moja kila msimu. Hapana, inapaswa tufanye crop rotation. Kwa mfano, sasa hivi tumeandaa hili eneo tunapanda mahindi. Tukishavuna mahindi tunapaswa tufanye mzunguko, tusirudie mahindi, tupande zao jingine. Kwa mfano tukapanda alizeti, hapo unakuwa umefanya rotation, ama tukapanda maharage, unakuwa umefanya rotation. Kwa nini tufanye rotation? Faida za kufanya crop rotation, kwanza Tuna break pest cycle, ule mzunguko wa wadudu. Kwa mfano kwenye mahindi kuna hawa viwavi jeshi vamizi, fall armyworm. Fall armyworm wanasumbua. Sasa ukipanda mahindi ukaja ukarudia mahindi, maana yake yale mayai yanakuwepo ya wale fall armyworm, watazaliwa tena, utasumbuliwa sana. Lakini ukipanda zao jingine, ukapanda alizeti, unakuwa umeua huo mzunguko wa hao wadudu, unakuwa umeumaliza kabisa na haupati shida kabisa shambani kwako. Kwa hiyo kwa video hii fupi na misingi hiyo mitatu ambayo unaweza ukaizingatia na ukafanya vizuri sana kwenye kilimo chako, hasa kilimo cha mahindi, tufanye kwa kuzingatia misingi ya kilimo hifadhi ama conservation agriculture, ambao msingi namba 1 tumesema ni zero tillage au minimum tillage, kulima kwa sehemu, tusitifue ardhi zetu zote, tuzingatie kuchimba mashimo ya kupandia tu. Na kama video zetu zilizopita tumeeleza shimo la kupandia linapaswa liweje: mashimo marefu at least futi 1 kwenda chini, weka mbolea viganja viwili, fukia, panda, yatafanya vizuri. Na msingi namba 2 tukasema ni cover crops ama mulching. Tutumie mulching kwenye mashamba yetu. Tukivuna mahindi au ukivuna mazao yako, yale mabua usiyavune, ya katikati, acha ardhi yako ikiwa imefunikwa. Hapo unahakikisha uhai wa ardhi yako. Na msingi namba 3 ni mzunguko wa mazao, kufanya crop rotation. Kwa kufanya hivyo tutafanya kilimo hifadhi na tutahifadhi ardhi zetu, lakini tuta maximize, tutazidisha uzalishaji wetu, tutainua uzalishaji wetu. Utafanya kwenye eneo dogo na utapata sana. Minja Kilimo siku zote tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira.